Arusha ni mji maarufu Tanzania na Afrika, lakini Serengeti ni mji maarufu au ni wilaya maarufu duniani.
Eneo ni halmashauri ya wilaya ya Serengeti, na pamoja nami nipo na mwenyeji wangu ndugu yangu ambaye tumekuwa naye ndani ya jiji la Arusha, na huyu alipata kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Arusha, lakini sasa ndiye mkurugenzi mpya mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti, na huyu ni Dr. Maulidi Madeni.
Serengeti sasa hivi inaenda kuwa Serengeti ya kimataifa zaidi, kwa sababu wiki inayokuja tarehe 4 mwezi unaokuja na tunaenda kumkabidhi mshauri mwelekezi wa mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Serengeti Mugumu, ambao utakuwa ni saizi yake ni sawasawa na Kia. Kama umeshasafiri kwa ndege basi kama umefika Kia, uwanja huu utakuwa saizi yake ni sawasawa na Kia. Kwa hivyo ni ndege kubwa na ndogo zitakazo nani. Kwa hivyo sasa watalii wote ambao walikuwa wanashuka Kia sasa hivi na Kisongo Arusha watakuja direct hapa Mugumu. Kwa hivyo ndani ya miaka 5 Mugumu hakuna mtu au Serengeti hakuna mtu atakayetaka kuhama hapa isipokuwa wanakuja. Na mpaka ninavyokuambia sasa hivi watu wa utalii wa Arusha wamevamia sana huku kutafuta maeneo kwa ajili ya hiyo strategic investment ambayo inaenda kuwekwa na serikali ambayo itagharimu zaidi ya bilioni 150.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha ametangaza kwamba watu ambao wanataka maisha mazuri, utajiri na yote yale wasikae nje ya Arusha, na pengine wewe unaka uwekezaji kokote Arusha.
Arusha ndio mkoa pekee wa mwananchi yoyote akitaka kutoboa kimaisha anapaswa kuishi. Unataka kutoboa kimaisha, unataka kuwa na pesa, kama hauishi Arusha, umaskini sehemu yako.
Wewe umekaa Arusha, hili unalizungumziaje?
Kwanza kutokana na hekima na busara za viongozi waanzilishi wa taifa hili walishasema hivi kwamba ukienda kama ni mtumishi wa serikali ukahamishiwa kufanya, ukapata bahati ya kufanya kazi ya Arusha, basi inatakiwa usihame Arusha, kwa maana ya kwamba hata ukihamishwa au ukistaafu basi lazima uwe urudi baadaye pale uwe na sehemu ya makazi. Kwa hivyo sasa na mimi kama nishawahi kufanya kazi ya Arusha, basi ni mkazi wa jiji la Arusha hivi ninavyokuambia leo. Arusha kutokana na installations, miundombinu iliyowekwa pale, nimeshasema kwamba ni mji maarufu Tanzania na ni mji maarufu Afrika. Kwa hivyo kuna installation, miundombinu ya East Africa iko pale, makao makuu ya Afrika Mashariki yako pale, lakini kuna mahakama ya Afrika Mashariki ile ya Rwanda iko pale, lakini kuna mahakama za Afrika na kuna jengo la posta la Afrika. Kwa hivyo kuna installation nyingi za Kiafrika na Waafrika wanapenda kuja Arusha kutokana na hali ya hewa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.